Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Wewe umeokoka, wewe ni uzao wa Mungu, wewe ni kanisa la Mungu, wewe ni taifa teule, wewe ni kiumbe cha mbinguni ambacho Bwana amekiweka duniani. Wewe ndio chombo cha Bwana. Ili Mungu aonekane duniani lazima apite kwako. Ili aonekane kwenye familia lazima apite kwako. Lakini hicho chombo kimelala.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu.
Amka kutoka katika usingizi, ukae kwenye nafasi yako kwa Bwana. Amka kutoka katika usingizi, ukae kwenye nafasi yako kwa Bwana. Ndio kichwa cha somo ambacho tutakuwa nacho kwenye semina hii, na kutakuwa na mambo mengi sana ndani yake. Tutaona madhara ya usingizi, tutaona habari za nafasi, lakini ndani yake pia tutaona vitu vinavyo, namna ya kushughulika na vitu vinavyosababisha usingizi. Lakini ndani yake tutaona habari za kuamka, ili katika nyakati unazozielekea kumaliza mwaka huu umalize ukiwa na ushindi mkubwa katika Kristo Yesu. Amen, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako, nyanyua mkono wako wa kulia juu, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nahitaji neema yako iniwezeshe kuelewa unachosema na mimi, unachosema na roho yangu, katika jina la Yesu. Nijalie neema ya kuelewa mapenzi yako jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, ninaipokea neema, ninaipokea neema, nimeipokea neema ya kuniwezesha kuyaelewa mapenzi yako jioni ya leo kwenye semina hii, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mazoea yoyote ndani ya moyo wangu ninayaangusha chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, zibua masikio yangu ya rohoni yapate kusikia sauti ya neno lako jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, kwa kuwa imekuwa, nimepokea, yamekuwa yangu jioni hii ya leo, katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Haleluya. Fungua Biblia yako Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Andika kama unaandika. Wathesalonike wa kwanza, waraka wa Paulo mitume kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini mimi nitakusomea mstari wa kwanza mpaka wa 6. Alafu andika kifungu kingine, Warumi 13 mstari wa 11 mpaka wa 12. Warumi 13 mstari wa 11 mpaka wa 12. Andika na kifungu kingine, Waefeso 5 mstari wa 14. Waefeso 5 mstari wa 14. Naanza na ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa kwanza, mimi nitakusomea mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Ya mstari wa 6, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Ukisoma huu waraka, ni waraka wa Paulo mtume kwa Wathesalonike. Ukiangalia ule mstari wa kwanza anasema lakini ndugu. Lile neno ndugu maana yake hawa ni ndugu za Paulo. Ndugu za Paulo kwa namna gani? Ndugu katika imani. Maana yake ile imani iliyokuwa kwa Paulo na wao wameipokea. Kwa sababu hiyo utagundua alikuwa anawaandikia kanisa la Mungu lililoko Thessalonike. Anawaeleza kwa habari ya nyakati na majira. Na anasema kwa habari ya nyakati na majira sina haja ya kuandikia, maana ninyi wenyewe mnajua. Asingeweza kuandika namna hii kama hakuwa na uhakika kuwa wanajua majira na nyakati walizonazo. Lakini katika maandiko haya utaona akiwaambia, anasema siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Na siku ya Bwana anayozungumza hapa, wale wanaofuatilia maandiko wanajua kanisa linasubiria matukio makubwa mawili, na hata dunia inasubiria matukio makubwa yenye maana kutoka kwa Mungu mawili. Tukio la kwanza ni unyakuo. Tukio la pili ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na katika hayo mawili lililo karibu sana ni unyakuo. Kwa hiyo wanaofuatilia wanaelewa. Kwa habari ya nyakati na majira sina haja ya kuwaeleza, mnajua kwamba tuko katika kipindi gani sasa na tunaendeleaje sasa. Kwa hiyo anasema ile siku itakuja kama mwivi. Siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Na anasema mbele, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiavyo kwa ghafla. Wakati watu wamerelax, wakati watu wanasema tuna amani. Unajua mtu akishaona kuna amani, kuna vitu anaacha kujali kabisa, hata kuwa makini tena, anajiachia, anaanza kufikiri kwamba hiyo amani itadumu milele. Na Biblia inasema wakati unaona amani ndipo uharibifu unakujia kwa ghafla. Wakati Tanzania inafikiri kuna amani, ndipo uharibifu unakuja kwa ghafla. Wakati kanisa linafikiri tuna amani, ndipo uharibifu unapolijia kwa ghafla. Sasa unisikilize, unisikilize mtu wa Mungu.
Ninachotaka kukueleza, angalia. Anazungumza juu ya bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Siku gani? Siku ya unyakuo. Hamko gizani hata iwapate kama mwivi. Maana yake anataka kusema kwa kuwa ninyi ni wa nuruni, kuna indiketa ndani yenu, na yuko ambaye atakawaonyesha indiketa, si mwingine, anaitwa Roho Mtakatifu ndani yenu. Haleluya! Na huyo anapoonyesha indiketa, unaweza ukajiuliza kwa nini semina hizi zinaandaliwa kwa namna hii. Unisikilize. Na ndio maana kama kuna watu, na najua viongozi wengine wa matawi mko hapa, mnapoandaa semina muombeni Mungu sana, kwa sababu moja ya kitu Roho Mtakatifu anafanya sasa ni kuliandaa kanisa likae katika mkao mzuri, ili unyakuo unapokuja watu waliogongwa muhuri wasibaki. Waliogongwa muhuri na nani? Na Roho Mtakatifu. Sasa unisikilize vizuri. Unasema mwalimu, unaongea vitu gani hivyo? Nisikilize ninakotaka kwenda. Anasema ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, si wa usiku wala wa giza. Unajua wana wa giza ni watu gani? Unaelewa? Wana wa giza, yani hata kama uko hapa kwenye semina, Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe bado hujawa mwana wa nuru, hata kama unahubiri injili vizuri. Unanielewa vizuri? Haujawa mwana wa nuru. Ili uwe mwana wa nuru lazima umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa nisikilize ninachotaka kusema. Anasema basi, baada ya kueleza yale yote, analieleza kanisa. Ule mstari wa 6 anasema basi tusilale. Maana yake kuna kulala. Nikikwambia tusilale, maana yake kuna nini? Kuna kulala. Anasema tusilale, tena anaeleza ukweli, tusilale usingizi kama wengine. Maana yake wako waliolala usingizi, yaani wapo wamelala usingizi. Alafu anasema bali tukeshe na kuwa na kiasi. Lile neno kuwa na kiasi, ukisoma kwenye Kiingereza inasema self control. Kuwa na kiasi maana yake kujidhibiti. Hupitilizi mambo, haufanyi kwa kujiachia, unajidhibiti. Kuna kuwa na udhibiti ndani yako. Hata kama unafanya jambo zuri, lazima liwe na kiasi, lazima liwe na udhibiti. Likipitilizia linaleta uharibifu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo zuri, ni la kiroho zuri kabisa, lakini halina kiasi, linavuruga. Ni jambo zuri, ni la kiroho, ni zuri kabisa, lakini halina udhibiti, linaharibu. Kwa hiyo anasema basi tusilale, bali tukeshe. Lile neno tukeshe maana yake watch out. Watch out maana yake tuwe makini, yani tukae kwenye mkao ambao tuko na tension. Unajua unaposema tukeshe, hana maana ya kwamba kaeni kanisani hapo mkeshe. Ndani ya mioyo yenu kuwe na utayari fulani ambao unatembea kule ndani, kunasema saa yoyote, saa yoyote, saa yoyote, saa yoyote kuanzia sasa, saa yoyote kuanzia sasa, saa yoyote kuanzia sasa, saa yoyote kuanzia sasa. Huyu mtumishi, huyu mwana wa Mungu anayetembea moyoni kunasema saa yoyote, saa yoyote, saa yoyote. Kwa lugha ya kibibilia anakesha. Wangapi wamenielewa? Sasa ukiona kitu cha namna hiyo cha saa yoyote, saa yoyote, uko kazini, saa yoyote, saa yoyote unyakuo, saa yoyote, saa yoyote, saa yoyote Yesu anarudi, saa yoyote, saa yoyote naweza ondoka duniani, saa yoyote, saa yoyote wataandika RIP, saa yoyote. Ukiona moyoni hakuna saa yoyote, kuna kulala hapo, umelala.
Unaweza ukawa unakoloma. Unajua unaweza kuhubiri injili kama hivi ninavyofundisha, lakini moyoni haukeshi, umelala. Unaweza ukawa mpaka kiongozi. Ukiambiwa nini kinaendelea, unasema tu tumtegemee Mungu, tumuombe Mungu. Tueleze moyoni unasikia indicator gani? Hausikii. Umelala. Aliyelala hawezi sikia. Aliyelala hawezi elewa kinachoendelea. Oh my God. Ongea mkono wako kama tuko pamoja. Unakwambia kanisa likikaa kwenye mfumo huo hutasikia magomvi. Nani atakuwa na muda wa kumsema mwingine vibaya? Nani atakuwa na muda wakati moyoni kunapiga, kuna ishara, kuna vitu kule ndani vinamwambia saa yoyote. Saa ngapi atakuwa na muda wa kugombana kwenye vikao? Ukiona watu wanagombana, usihangaike naye, ujue kalala. Tafuta namna ya kuamsha hao, kwa sababu wao wanajua kama dunia iko vile vile. Dunia haitakuja kurudi ilikotoka, wala usitarajie, haitarudi ilikotoka, ndio inazidi kwenda. Okay, fungua Biblia yako. Anaposema tusilale, maana yake kuna usingizi. Nitaka nikuonyeshe, na usingizi naozungumza ni usingizi wa kiroho. Sema usingizi wa kiroho. Okay, fungua Biblia yako. Warumi 13, 13, 11 hadi 12. Warumi 13, 11 hadi 12. Warumi 13 mstari wa 11 hadi 12. Angalia neno la Mungu linavyosema. Warumi 13, 11 hadi 12. Anasema, naam, tukiujua wakati, tukiujua wakati. Kumbuka kwenye Wathesalonike alisema wakati na majira. Lakini huku kwenye Warumi anasema tukiujua wakati, kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Mstari wa 12 anasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Mstari wa 13, kama anasema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Mstari wa 11 hadi 13. Anasema naam, tukiujua. Hasemi mkiujua, maana yake na yeye anajijumuisha ndani. Angalia hii sentence vizuri. Ni Paulo huyu anawaandikia kanisa. Anasema tukiujua wakati, tukiujua wakati, tukiujua wakati, tukiujua wakati. Alafu anasema ya kwamba saa ya kuamka, saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Anawaambiaje watu waliookoka saa ya kuamka? Maana yake anapopokea taarifa za kanisa lililoko Rumi, anaona wamelala wakati hawakutakiwa kulala. Anaona wamelala. Kuna vitu hawezi kuviongea tena, kuna vitu haviongelei, wanaongea ajenda ambazo haziko kwenye moyo wa Mungu saa hiyo. Paulo anashangaa, ajenda wanazojadili haziko kwenye moyo wa Roho Mtakatifu. Wamelala, maana yake hawaendi saa sawa na wakati. Anawaambia saa ya kuamka katika usingizi imewadia. Alafu anasema wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulivyoanza kuamini. Huu wokovu anaosema sio ule wa kwanza wa kuzaliwa mara ya pili, yani kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Anazungumza wokovu wa kanisa kuondolewa wapi? Duniani. Huo wokovu anaosema lugha yake nyingine unaitwaje? Unyakuo. Unielewa?
Anasema imekaribia, iko huko karibu nasi kuliko tulivyoanza kuamini. Lakini anapoona kanisa limelala kabisa, ajenda zinajadiliwa, sio la kuliandaa kanisa likae vizuri. Anakashangaa, anaingia, anaona watu wanavyowaza ndani yao wamelala. Anasema jamani, tujue kwamba saa ya kuamka usingizini imeshawadia. Sasa angalia kitu alikuwa anazungumza cha ajabu na kipenda hapa. Anasema hivi, anasema ule mstari unaofuata, anasema hivi, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza. Hasemi muyavue, anasema tuyavue. Maana yake yeye na ndugu zake, kwa sababu wenzako wanaomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao ni ndugu zako. Anasema tuyavue matendo ya giza. Anaowaambia ni kanisa la Mungu. Maana yake yalikuwemo matendo ya giza ndani ya nani? Ndani ya kanisa. Na hayo ndiyo yaliyowafanya walale. Wanaendelea kuishi bila utaratibu, hawana kiasi, hawana direction, hawana mwelekeo. Wanaendaenda tu, wanagusagusa tu mambo. Ukiwauliza Roho wa Mungu anawaambiaje? Kuna mahali fulani watu waniita kwenye sema, nikauliza Roho wa Mungu anasemaje? Wanasema mtumishi, sisi tunamuomba Mungu, tunachotamani tu watu wafunguliwe. Sio swala la kufunguliwa. Mungu anawaambiaje? Watu wamekuwa wavivu leo, hadi viongozi, hadi saa nyingine wachungaji. Mchungaji anasema tu tutakuwa na semina, muulize Roho anasemaje? Hawezi. Kwa sababu Roho ndiye atakayewachaguliwa na aina ya mtumishi. Si kila mtumishi atabeba chakula cha wakati huo. Haina maana sio mtumishi, ni mtumishi, lakini Roho atachagua kwamba kwa mwelekeo ambao nataka muende, nataka chakula cha aina hii, na hao watu mnatakiwa muwatafute, na mwenye jukumu la kutafuta ni kiongozi. Utasikia tu, hebu tuangalie majina matatu ya watumishi. Huyu ana nafasi, tumtafute huyu. Mungu anaumia moyoni. Maana yake hatujui, tumelala. Viongozi tupo. Bwana asifiwe. Mwambia kwa nini tunaandaa semina? Usikia wilaya wamesema kila fellowship iwe na semina. Wilaya sawa, wana maono mazuri, wanatamani kuona kanisa linasonga mbele, linakaa katika mkao vizuri. Sasa nyinyi mliopewa kuandaa, Roho anasemaje? Kwa sababu kile atakachowasemesha ndicho kinachoamua mpaka aina ya waimbaji na aina za kwaya, mpaka aina za nyimbo, ndio kinachoamua mpaka gharama za semina, kwamba kwa namna maono ambayo Roho anatupa, semina hii lazima igharamiwe kwa kiwango hiki kwenye maombi na kifedha. Sasa tusipojua tutasema tu vyovyote vile tunamwamini Mungu, semina itafanikiwa, watu watafunguliwa. Aya, ndio tutaanza kuleta uganga kanisani. Sababu kila mtu anakuja tu, cha kwanza anataka kufunguliwa, ila Mungu hamtaki. Na Mungu hataki hivyo. Mungu anataka watu wampate yeye, alafu yeye awabadilishie maisha. Haleluya. Ninaeleweka watu wa Mungu? Anasema basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi wala si kwa ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Haya ninayoyasema hayako kanisani leo, hayapo leo. Paulo anasema tuyavue, tuyavue. Yeye mwenyewe anajihusisha, hasemi yavueni. Maana yake na yeye kanisa linamuhusu, na yeye mwenyewe anahusika. Sasa unisikilize nilichotaka kukuonyesha hapa. Anazungumza juu ya kuamka katika usingizi, maana yake uko usingizi. Amen, amen. Fungua Waefeso 5, Waefeso 5 14. Waefeso 5:14. Waefeso 5:14. Unisikilize mtu wa Mungu. Waefeso 5:14. Waefeso 5:14. Waefeso 5:14. Karabashi. Waefeso 5:14 anasema hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amka wewe usinziae. Umeona nimekusomea maandiko kadhaa na yako mengi yanaonyesha habari ya usingizi. Kwenye Waefeso nako anawaandikia waliomwamini Yesu. Asema amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu. Hapa anaongeza kitu kingine, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Maana yake kuna mwangaza fulani kanisa linaukosa kwa sababu limelala. Ili ule mwangaza wa Kristo upate kuonekana ndani ya kanisa lazima liamke. Ndio maana anasema amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Kwa lugha nyingine anataka kusema hivi, kuna jambo la msingi sana, ninaomba utulivu watu wa Mungu. Amka wewe usinziae. Afu anasema mstari, kipengele kinachofuata, ufufuke katika wafu. Anataka kumaanisha hivi, kuna aina ya usingizi ambao hauna tofauti na mauti, kwamba si tu kwamba umelala lakini umekufa. Hutaki kuishia tu kuamka, lakini ufufuke katika wafu. Alafu anasema Kristo naye atakuangaza. Sikiliza, kibibilia sisi ndio nuru ya ulimwengu. Kwa nini kanisa halimuliki? Wewe hauwezi kumulika kama hujamulikwa. Narudia, hauwezi kumulika kama hujamulikwa. Maana yake ili umulike lazima umulikwe kwanza. Ili uangaze lazima Kristo akuangaze kwanza. Haujaangazwa hautaangaza. Oh my God, ninaeleweka? Yaani wewe hujaangazwa hautaangaza. Ndio maana ukasikia kesi nyingi, mtu anakuambia tunaye Mungu aliye hai, mbona hatuoni udhihirisho wake kwenye madhabahu? Ile nguvu ambayo tunaisoma kwenye Matendo ya Mitume iko wapi leo? Anaanza kulalamika na kunung'unika. Sikiliza, amka wewe usinziae. Upo hiyo, huo udhihirisho wa utukufu ambao unautaka mbele za Mungu utaonekaneje kama umelala? Mzee wetu amefungua hapa. Biblia kichwa cha somo kinasema amka wewe usinziae, si ndio? Amka katika usingizi, ukae kwenye nafasi yako. Ametusomea Yohana 15:16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka. Angalia lile neno nikawaweka. Kiingereza tungesema nikawaposition. Maana yake nimewaweka kwenye nafasi ili kupitia hizo nafasi mnizalie matunda. Kwenye hizo nafasi kuna wajibu nimewapa wa kunizalia matunda, na sio matunda mnayozaa yafe, matunda yapate kukaa, ili lolote mumuombalo, lolote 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 mumuombalo Baba. Muulize jirani yako, umeomba mangapi? Tasikia maombi yangu hayajibiwi. Umeamka wewe, umekaa kwenye nafasi yako. Mbona Mungu anajibu wengine, mimi wa 20. Unisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Mstari wa 19 mpaka wa 20, neno la Mungu linasema hivi: naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Atakuonea. Amelazwa usingizi kwenye magoti ya mwanamke, Huyu mnadhiri wa Mungu Samson amelazwa kwenye magoti ya Delila. Na unajua alichokuwa anawindwa ni kama kanisa linavyowindwa sasa. Asili ya nguvu ya hawa wanaopaza kelele rapashandarabaka iko wapi? Iko wapi asili yao? Hawa ambao wanasababisha hatutulii, shetani anajaribu kuwaza, hawa ambao wanasababisha mimi mipango yangu inavurugika, asili yao ni nini? Anatafuta mpaka watendakazi wake, mawakala wake, anawaweka mpaka kwenye vyumba vya maombi, mpaka kwenye ngazi za uongozi, mpaka kwa wachungaji, mpaka kila mahali anawaweka ili waweze kuget information, wapate taarifa. Hivi siri yao kubwa ni nini? Na akishapata siri hawashambulii, si ameshajaribu ameshindwa. Cha kwanza, ili awapige vizuri, awalaze usingizi. Wakishalala si hawatajua kinachoendelea. Ataendelea tu, haleluya, Yesu ni Bwana. Anasema hamna shida, ni walaze. Anawalaza. Akishawalaza wanapoteza hali ya kujali. Ndio maana leo sio ajabu mlokole na mlokole wamekutana, hawana haja ya kumuomba Mungu, hana haja ya kumshukuru. Sio kama zamani, mtu anakutana na mwenzake nyumbani kwake, anamwambia kwanza tumshukuru Mungu aliyetukutanisha. Kwanza tumshukuru Mungu mpendwa, unaendeleaje? Bwana ametupigania, Bwana ametushindia, Bwana amefanya mema. Oh, ataendelea kutupigania. Hebu tumuombe Mungu. Haipo. Unaambiwa tu Bwana asifiwe, unaendeleaje? Safi. Haya bwana, nilikuwa napita tu na kusalimia huyo, wamelala hawa. Wamelala. Kwa sababu shetani anajua mtakapokuwa macho, mnapomshukuru Mungu kuna vitu vinafanyika. Mnapoomba na mkaachana kuna vitu vinafanyika. Sasa anawalaza. Kwa hiyo akalazwa Samsoni, jitu lenye manguvu. Huyu alikuwa hahitaji kufunga mlimani. Yeye akiamka tu unasema adui, akijitikisa tu namna hii, upako unaomshukia. Kazaliwa nao. Hahitaji kubembeleza bembeleza, akijitikisa vishungi vinasimama vya nywele. Upako unamshukia. Hata mje 1000 mtapigwa na taya la punda. Nyinyi mna mikuki, lakini taya, mfupa wa punda wa hapa unawamaliza. Mnamvizia nje, mnasema akitoka tu tutambeba. Yeye anatoka na geti la mji ambalo nyinyi mkiwa 50 hamwezi kulitoa, analibeba mmoja, alafu analiweka hapa, alafu anatembea nalo kama vile hajabeba kitu, alafu halitupi jirani, anaenda kutupa mlimani, alafu anamwambia fuateni, wewe utatokeza ungekuwa wewe. Huyu anayeng'oka na geti analiweka hapa ni kama hajabeba kitu. Yale mafuta aliyokuwa nayo hayakuwa ya kawaida. Maadui zake wamejitahidi kupambana naye, wameshindwa. Wafanyeje? Wamlaze usingizi. Nani atamlaza usingizi? Delila. Alipomlaza usingizi, angalia, kutojua kinachoendelea. Alipolazwa usingizi, ananyolewa vishungi, wala unajua ukilala wala we ndugu unasengenya, wala usikii kama kusengenya ni kubaya, umeshalala. Ananyolewa vishungi, haelewi kinachoendelea. Amenyolewa, vimeisha. Biblia inasema hakumwamsha pale pale, akaanza kumsumbua sumbua. Wapi? Usingizini. Akamsumbua sumbua. Alipomsumbua sumbua, Biblia inasema nguvu zikamwishia. Anamwangaisha usingizini, nguvu zikafanya nini? Zikamwishia. Alipogundua hana nguvu, akawaita. Amewaita, wamekuja, anawaambia Wafilisti wanakujia. Samson anaamka, Wananijia, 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 wako wapi? Wako wapi? Biblia inasema akatoka ajinyoshe kama siku nyingine. Alafu Biblia inasema kitu kibaya, inasema lakini hakujua kwamba Bwana amemwacha.
Hakujua kwamba Samsoni wa masaa machache yaliyopita sio Samsoni wa sasa. Kuna jambo limetokea alipolala usingizi. Kama ambavyo kanisa halijui saa nyingine kinachopita linapolala usingizi juu ya nchi, linapolala usingizi juu ya mahali lilipo, linapolala usingizi juu ya maeneo linapokaa. Kanisa liwe la familia au liwe la mahali popote pale, liwe la mahali pamoja kama hivi, linapolala usingizi halijui kinachoendelea saa hiyo. Sasa itakapokuja kuamshwa, nini kinaendelea? Nini kimetokea? Ngoja tupambane. Kumbe umeshakongoloka na Bwana amekaa pembeni analitazama mpaka alipokuta hamna. Hamna. Wanamkamata, toboa macho, funga vifungo visivyo vya kawaida. Ndio maana unakuta watu wako kanisani wamekula kabali sio ya kawaida, hata juu yanatokaje hapo. Na mimi nataka nikwambie usikate tamaa. Kwenye semina hii si tu utaamka, lakini vifungo vyako lazima vikatike. Jina la Yesu libarikiwe. Umeanza kunielewa sasa. Kuna mambo yametokea lakini hujui saa ngapi yalipita kwenye maisha yako. Kuna mambo yametokea. Kuna namna unajisikia rohoni lakini hujui hiyo hali ilipita saa ngapi. Nataka nikwambie leo, kuna wakati ulilala usingizi na haujui ni lini. Kuna mambo yalipita, yalifanyika usiyoyajua. Ukilala usingizi haujui kinachoendelea. Ndio ubaya wa usingizi wa kiroho. Samsoni hakujua. Kwenye Matendo ya Mitume niliyokuambia ni habari za Petro. Petro amelala usingizi gerezani. Kanisa linamuomba Mungu kwa juhudi, hajui hata kama kanisa linaomba, kalala ndani gerezani. Malaika anatokea gerezani, nuru inamulika, yeye haelewi. Na unajua Petro ni moja ya watumishi walikuwa wabishi sana. Yaani Mungu mwenyewe alikuwa anafanya kazi, kwa sababu akimwendea uso kwa uso hivi hawataelewana. Anampiga usingizi, usingizi mwingine alikuwa anamlazimisha, njaa inamuuma mpaka anazimia, anamletea maono. Lakini Petro anambishia Mungu mpaka kwenye maono. Kuna watu waliwahi kuwa wabishi duniani. Yaani Mungu anamwambia chinja ule, anamwambia hali mtu hapa. Mimi toka nizaliwe sijawahi kula. Wewe Mungu unaniambia nile leo kilicho najisi. Yeye anamwambia Mungu, wewe unakosea unachonifanyia. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Kuna mijitu iliwahi kuwa mibishi. Lakini siku ile jela alilala usingizi. Malaika anatokea, lenyewe linajua tu ni maono haya. Haya ni maono. Wanatoka lindo la kwanza la pili, sasa niko usingizini tu ni maono. Unaelewa nini maana yake? Alikuwa hawezi kujua kinachoendelea, hana ufahamu. Mtu aliyelala usingizi hana ufahamu. Moja ya changamoto kubwa leo kiroho ni ufahamu wa rohoni, kuyaelewa mambo kwa jinsi ya rohoni ndio changamoto kubwa. Jaribu kuwakuta watoto wa Mungu waliookoka, mwambie nitafsirie haya mambo kwa jinsi ya rohoni. Haya mazingira yanayotokea kwenye nchi, haya mazingira yanayotokea kwenye mtaa wako, haya mazingira yanayotokea katika mji unaoishi, haya mazingira yanayotokea Mbeya, haya mazingira yanayotokea kwenye familia yako, haya mazingira yanayotokea kwa mume wako au kwa mke wako, nipe tafsiri ya kiroho. Hana ufahamu wa rohoni, kwisha, haelewi kinachoendelea. Ndivyo sawa na Petro alikuwa amelala. Ngoja nikusomee mstari mmoja wapo tu nimalizie hapo. Jesus Christ. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Nataka nikwambie kwenye semina hii kuna mtu hapa. Si tu kwamba ataamka yeye, anaenda kuwa chombo cha kuamsha wengine. Wewe unaona kuna mambo na sielewi elewi. Yaani watoto wangu sielewi ile, subiri uamke utaona. Kila kitu utaanza kusema aha, aha. Kumbe mnapitaga hapa, kumbe mnafanyaga hivi, kumbe mnafanyaga hivi. Sasa kuanzia leo Bwana ameniamsha. Kama isivyo Bwana wa majeshi, itajulikana Mungu Jehova ni nani. Haleluya. Okay. Matendo ya Mitume 12. Nikusomee, naomba niruhusu tu nikusomee hiyo mistari, nikusomee hiyo mistari. Tumalize uweze kwenda. Angalia. Nikusomee hiyo mistari nimalizie kitu kimoja hapa tuweze kwenda. Biblia inasema basi mstari wa 5 hadi wa 11, basi Petro akalindwa gerezani.
Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati, angalia lile neno wakati, usije ukasahau hivyo vitu tutaviongelea mbele ya safari kwenye semina hii. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala. Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamlika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Ukiona hapa ni kama vile ameamka, anafanya yote haya ni kama ameamka. Sasa angalia, anasema jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata. Yaani anafuata ni kama vile ameamka. Wala hakujua ya kuwa ni kweli. Angalia hilo neno, wala hakujua ya kuwa ni kweli. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Sasa angalia, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja. Mara malaika, yani milango inafunguka yote hii, anaona ni maono tu. Mara malaika akamwacha. Inasema mstari wa 11 wa muhimu, hata Petro alipopata fahamu. Maana yake haya yanafanyika, hana fahamu. Oh my God, unanielewa? Vaa viatu, anavaa, lakini kalala. Hujai kutana na mtu anatoka chumbani anatembea hivi, alafu unamuuliza unaenda wapi? Anasema eh? Alafu ndiye anaamka anambia wewe umetoka chumbani? Anasema nimetoka chumbani, nimefikaje fikaje? Kwa hiyo unafikiri ameamka, kumbe kalala. Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo? Na rohoni yako mambo hayo. Petro anatoka ameamshwa kabisa, vaa viatu, anavaa huyu, anatembea huyu, geti inafungua, anasema haya ni maono. Biblia inasema mpaka fahamu zilipomrejea wakati malaika amemwacha, ndipo akasema kumbe ni kweli. Sasa angalia hii sentensi. Anasema hata alipopata fahamu akasema sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika. Sasa nimejua. Maana yake hakujua. Umeona madhara ya usingizi? Yaani Mungu anakufanyia kitu hauoni, hauelewi kama ni Mungu, umelala. Kwa hiyo kama Mungu anakufanyia kitu hauelewi ni Mungu, umelala. Shetani pia anafanya vitu hauelewi, ni ndoto tu, ni maono, ni vitisho tu, kumbe mambo yanaendelea, ni halisi. Wewe umelala. Sasa lini fahamu zitakurejea? Mimi naomba kwenye semina hii fahamu zikurejee, ujue kumbe yanayofanywa ni kweli. Sasa tunatokaje hapo? Alafu Roho wa Mungu atakapotuonyesha namna ya kutoka hapo na kuamka na kuanza kushughulika na mambo yaliyotokea wakati tulipolala, alafu ghafla unasema najiona mwepesi kuliko tai, najiona nina nguvu kama vile nimerudi ule ujana wa zamani. Ghafla mzee Mwanyimaga anakuambia ni kama vile nguvu niliyokuwa nayo siku ninaokoka haijawahi kupungua, imeongezeka maradufu. Nina nguvu kuliko nilivyokuwa kijana. Anazungumza kama vile yule rafiki yake na Joshua, sinampata rafiki yake na Joshua nani? Kalebu anasema tangu ile miaka ya 40 Musa alipotutuma kule wapi? Kupeleleza nchi. Sasa hivi imepita miaka 45, lakini nina nguvu za kutoka na kuingia ni kama nilizokuwa nazo nikiwa na miaka 40. Unajua nini? Usilete mchezo na roho ya mwanadamu ikiamshwa. Nje unamuona ni mzee, lakini ndani anakuwa kama kijana aliyezaliwa jana. Kwa nini? Upako unaokuwa juu yake sio wa kawaida. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Usilale. Ni saa ya kuamka. Kuna mambo mengi yanatokea siku za mwisho. Shetani amefungulia maroho ya ajabu katika siku za mwisho. Amefungulia mashetani yanaoperate kwa kiwango cha juu. Anajua muda wake ni mchache. Kanisa halitakiwi kulala. Huu ndio wakati ambao ulitabiliwa na Yoeli kwamba Bwana atamwachilia roho wake kwa watu wake. Tena sio atamwachilia tu, atamwaga. Hatamtoa kwa kipimo kidogo, atamwaga. Yaani wanaume na wanawake watakaopokea, watakaomwagiwa huyo roho, hawawezi lala usingizi.
Watakuwa na nguvu ambayo dunia itakuwa inasema huyu baba katokea wapi? Kama ni viongozi wa New Life tunawafahamu, lakini huyu ni sampo gani? Mbona hii sampo hatujawahi kuiona? Hawajui saa hiyo ameamsha huyo baba, ameamsha huyo mzee. Upako ulioko juu yake haujaonekana kwa wazee kwa kipindi kirefu. Kwa nini? Bwana anataka kuionyesha kanisa kwamba yeye bado angali hai, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyotembea na mitume anaweza tembea na sasa, alivyotembea na kanisa la mwanzo hata sasa ni yeye yule yule. Simama kwa miguu yako. Arabashanda. Kuna mtu ananielewa? Oh, unanielewa mtu wa Mungu? Jina la Yesu libarikiwe. Kuna vitu vinatokea unaona kama maono. Nasema tu hii mambo yanakaaje hivi? Bora hata wewe unayeona, mwingine hata haoni, anaona tu matokeo kwenye mwili. Jana nilikuwa mzima. Mbona mguu umepinda? Duka ndio linaisha. Nashangaa tu, anashangaa. Sasa inakuwaje mambo haya? Huyu Yesu yuko wapi? Hili ni pito langu, hili ni pito langu. Kumbe kalala. Hii inakuwakaje hii? Kia nikikaa sahi, yani nyumba yangu imeshakuwa mlango. Nasikia tu kwenye kishindo nti, kumbe ndio wanatua. Ti, wanatua kwenye nyumba ya mtumishi. Ti. Alafu wanakuja wanakaa kikao kwenye chumba chako, nyumba uliojenga kwa machozi mengi na sadaka nyingi. Alafu wanakuja kuweka kikao. Na sasa hiyo umeomba rabashanda rabakaya, ninafunika na moto, ninafunika na moto. Alafu wanakuja kukaa. Wanakaaje hawa mahali nilipofunika na moto umelala? Kwani aliyelala na nguvu gani? Kamuulize Yesu alipolala wakati chombo kinaenda. Mamlaka yake ilikuwa ifanye kazi mpaka wanafunzi walipomwamsha, amka bwana mkubwa, wewe unaona tunaangamia, kwako tukifa sio shida. Alipoamka akasema upepo nyamaza. Wewe unafikiri angeweza kutamka hayo maneno amelala? Yeye asingekufa, lakini hii midude ingepotea hii. Ngeshangaa tu inakunywa maji na ikashituka ikasema tuna mtu hapa kalala. Sasa unaweza ukawa umelala kwenye familia yako, chombo kinaenda tu hivi, kumbe wewe ndio uliobeba mamlaka. Unatakiwa uamke tu useme we nyamaza. Sasa mamlaka haifanyi kazi kwa mtu aliyelala, lazima uamke ukae kwenye nafasi yako. Wangapi wamenielewa? Kwa sababu ukiamka fahamu zitarejea. Fahamu zitarejea. Petro fahamu ziliporejea akajua na njia ya kwenda kwenye kanisa linaloomba. Fahamu zisiporejea hutajua na mahali unakotakiwa kuelekea. Utaishia tu kunungunika. Sema, e Bwana, nimesikia neno lako jioni ya leo. Wewe unayajua maisha yangu, wewe unanijua vyema, wewe unajua kinachoendelea kwenye maisha yangu ya kiroho. Jioni ya leo, katika jina la Yesu, nimeinua mikono yangu, ishara ya kusalenda. Yako mambo kwenye maisha yangu siwezi Bwana, siwezi kuyashughulikia, na kuhitaji wewe uingilie kati kwenye maisha yangu, uiamshe roho yangu, uiamshe roho yangu, uiamshe nafsi yangu, urejeshe nguvu zako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. E Bwana, jioni ya leo ninaomba toba mbele zako. Inawezekana kabisa uliwahi kunionya lakini sikusikia, nikapuuzia. Uliponionya sikusikia sauti yako. Jioni ya leo naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa chochote nilichotenda, kwa kuwaza, kwa kunena. E Bwana, unirehemu, unirehemu, unisamehe, Tena kwenye nafasi, uniamshe tena kwenye kila eneo la maisha yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, rejesha, rejesha, rejesha nguvu zako kwenye maisha yangu jioni ya leo, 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 kwa jina la Yesu. Jiombe sasa, jiombe, jiombe, nyenyekea mbele za Bwana, jiombe, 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 jiombe. Fahamu zako zirejee, fahamu zako za rohoni zipate kurejea tena. Roho wa Bwana akuamshe, akuamshe kwenye familia, akuamshe, akuamshe.